Hali imekuwa mbaya sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, na sio kwa wananchi pekee, bali hata kwa wale watumishi wanaofanya kazi serikalini. Hii ni video fupi ambayo ametumia Mange Kimambi na moja ya mapolisi katika kituo cha bandari. Polisi huyo ametuma video hiyo na kusindikiza ujumbe mzito sana kwa Watanzania. Ameandika kwamba Sister Mange, sisi askari wa kituo cha polisi bandari tunanyanyaswa sana na viongozi wa hapa, hasa OCS, yani anapenda rushwa hata kwa askari anataka apewe pesa, apewe hela. Huyo askari hapo amewekwa mahabusu na raia bila hata kosa lolote, kisa viongozi wanataka rushwa. Yani hela zimekuwa ngumu, tunanyonyana sisi kwa sisi, yani mateso ni makubwa. Unyonyaji sio nje tu kwa wananchi, hata humu ndani kwa ndani. Askari hali zetu ni mbaya, yani ni kutii tu amri. Tunaomba tuondolewe hawa viongozi hawatufai, maana askari wa hiki kituo ni stress tu, watu wanawaza kuacha kazi na kujiua. Huyo askari hapo mahabusu anaitwa Thomas, wengine hapo wametolewa. Sikufanikiwa kupiga picha. Dada, hata askari polisi tunahitaji reform, no reform no election. Serikali kama inajiaminisha kuwa kwenye maandamano ya wananchi yatazuiliwa na polisi ni ujinga mkubwa. Polisi watanyanyua kidole tu, ila hakuna atakaye riski kuuliwa na wananchi sababu ya kulinda hao mafisadi walioshindwa kusimamia haki za askari tunaowalinda wasitolewe madarakani. Askari wa Napal wamejeruhiwa na kuuliwa na raia. Sisi hatufanyi huo ujinga kwa serikali isiyojali sisi tunaowaweka madarakani. Reform za uongozi ndani ya jeshi la polisi zinahitajika. Uongozi hapa kuanzia CO, yani ni kufukuza tu askari usipotii manyanyaso yao utatimuliwa. Na unajua hizi kazi tunafanya ni watoto wa kimaskini, tunatii tu amri, lakini hatupendi na harakati zako tunajifuatilia sana dada. Naam, huyu ni miongoni mwa mapolisi katika kituo cha bandari amezungumza ujumbe huu mzito ambao umesisimua watu wengi sana kiasi kwamba sio wananchi tu wanaonyanyasika, lakini pia hata waliopo maserikalini humo humo wafanyakazi na wenyewe wanapata wakati mgumu. Bila shaka mwanafamilia, nikukumbushe tu kwamba endelea kufuatia chaneli yako pendwa ya MCD Sports Zone ili endelee kupata update mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania.